Si mkubwa sana kuupanda, bao moja tu. Tofauti hapa ni bao moja, likifungwa moja tu kila kitu kinabadilika.
Inaweza kawa bao moja lakini wamekuja nalo watu mtihani.
Na watu wanakujaga nalo.
Inaweza kaliona wewe moja lakini watu wamekuja nalo. Na liogope goli watu walikuja nalo.
Haya sasa katika nafasi nzuri tena. Cheza mali.
Haya. Chuma cha pili.
Mbona hawana huruma hawa? Ni wao walikuwa wakiongoza. Ameamua kuweka suruali kibitozi kabisa, kibisho mno. Yaani wanakwambia tunacheza kibitozi sana. Tozi mwenyewe fundi wa mpira ameutumbukiza vyema kabisa mpira katika nyavu. Kazi nzuri sana ameifanya uwanjani na amefanikiwa kuweka mpira katika wavu. Yeye huyo anamwambia, anazungumza vizuri kabisa. Jaribu kuzungumza Michael Edwin Moshi akiwa anamwambia bwana, pale mimi niliona ile pasi ulivyonipa tu, mimi nilikuwa nishaona kama pale mimi nautumbukiza mpira, mbona fresh tu kabisa.
Dakika 80 New City wanaandika bao la pili lililofungwa na Kasim Makame Nahoda aliyevalia jezi nambari 11.
Goli kwa uzuri kabisa amefunga Kasim Makame nahodha. Kasim Makame nahodha. Tazama namna ambavyo ilikuwa.
New City 2 Ujamaa 0.
Iliwekwa mpira mrefu sana ukarejeshwa. Likawa shambulizi la kujibu, pasi akaipata kwa uzuri kabisa, akapita nayo Michael Edwin Moshi. Akamtazama alipo Makame, weka vizuri kabisa Makame alikwenda na mali, weka shuti lile na mguu wake wa kushoto, boli likazama wenyewe.
Ah, jamaa Shablo. Ujamaa Shablo, nani nilimwambia mimi wewe jamaa mwawezi, msono anatoka shamba, shamba jina tu. Nilimwambia ametoka mtaani, hawa shamba jina mijitu yao hawa inapanda boti hawa na ule msalasini Azamu hawa.